Jambo litakalofanywa ili kutokomeza uhaini wa hali ya juu ambao unashuhudiwa katika maeneo hayo. Na mashirika ya kijamii na umma yamelalama jinsi ambavyo serikali inatekeleza sheria za mashirika ya umma ambayo ilitiwa sahihi na hayati Rais mstaafu Rais Mwai Kibaki. Sheria hiyo ikiwa ni ya jinsi ya kuwafidia mashirika hayo. Wakuu wa mashirika hayo wametishia kuandamana iwapo sheria hii ya kuwafidia haitafanikishwa. Vilevile wamehimiza serikali kuwasaidia walioathirika na mafuriko.
PBO Act, or the Public Benefits Organization Act, came in to repeal the colonial NGO Act that has been in use since the colonial days. And in the Kenyan history of fighting for independence, the colonial government failed or refused to register movements that were fighting for independence. And that's why when the new constitution came into place in 2010, we as the CSOs thought it wise that we need to come up with a framework for registration of the Public Benefits Organization which conforms to the new constitution.
Serikali kwa imetufinyilia sana, inabidi tu source other funds from other organization ndio tuweze kumiliki mahitaji yetu ya kila siku.
The teams that are here, we are from all over the country and Nairobi. And we are saying with one word that we need this PBO Act commenced immediately.
We are law-abiding citizens. We will wait to see what the Minister for Interior will do in the next few days that are remaining, because the NADCO report was giving 60 days. If they lapse and they have not done anything, we know we have the court.
Naam, mtazamaji, basi muda wangu umenipa kisogo, inabidi niondoke. Namwona mwenzangu Hassan Juma